Amen. Bwana asifiwe. La pili, na mshukuru Mungu sana, ametupa kibali kama DMS. Tumekuwa na makongamano leo, tulikuwa na makongamano matano katika section, katika jimbo letu hili la Ubungo. Ubungo. Kwa tuna hapa, tuna Kibamba zote, Mamba Kusini, Kati. Mkurugenzi wangu akiwa ndugu Marandu yupo katika sehemu nyingine, makamu mkurugenzi yuko sehemu nyingine, mhazini yuko sehemu nyingine, na mimi niko hapa jioni ya leo. Mungu amenipa kibali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana sana. Hii section sijawahi kufika, ndo mara yangu ya kwanza. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa mama mchungaji au dada yangu pale Kagali. Mungu wa mbinguni akubariki. Mtuone viongozi wenzake sijui wako wapi, samani nimechelewa, sikuweza kuwepo wakati wanatambulisha viongozi. Naweza tukaona angalau tupingane mikono, tunaonanaga tu wakati mwingine. Wengine si wako wapi, kuna hapa, mwingine yupo nje. Nimefurahi sana kuwaona. Jamani, tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya hawa watu. Wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana katika section ambazo zimekuwa zikifanya vizuri pamoja na hii. Mwangalizi, tunashukuru sana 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 kwa section hii, inatutoa kimasomaso DMS jimbo. Tunajivunia pia kwa section yetu hii. Mungu wa mbinguni akubariki mama pamoja na kamati yako. Bwana asifiwe. Lakini pia nataka niwatie moyo waimbaji wenzangu walioko mahali hapa. Hebu tu wale wanakwaya praise team tupunga mikono hewani. Najua tuna wachungaji wetu wako mbele hapa, tunashukuru sana wachungaji. Tupungeni mikono hewani wale waimbaji tunaoimbaga makanisani mwetu kule. Wacha niwatie moyo, tunafanya kazi ya Bwana, tunafanya kazi nzuri sana. Wachungaji, si ndio jamani? Si ni kweli eh? Tukija huku tunaendelea kujifunza namna ya kumtumikia Mungu. Mimi kwa kipindi sasa hivi na miaka 30 na kwenye utumishi huu wa uimbaji. Nilianza mdogo sana kama miaka 14. Dr. Mackenzie anafahamu niko chini. Alafu leo hakujua kwamba mimi nakuja hapa. Na tulikuwa kwenye huduma moja ya Kinondoni Revival pale EGT Sinza. Nikamwambia mimi naelekea kwingine, akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naelekea kaskazini. Yesu utanisamehe, nilisema uongo. Lakini akaniuliza unaenda wapi? Mimi naelekea Mbezi. Nikamwambia mimi naelekea sehemu nyingine, lakini nilikuwa najua kwamba mimi leo ndo nakuja kumpokea, lakini nimekuja kwa tiketi nyingine kwamba mimi leo ni bosi wangu huyu, sio kwenye kwaya tu, lakini bosi wangu wa DMS. Bwana asifiwe. Lakini pia ninajisikia vizuri kutumika pamoja na yeye. Naamini na yeye anajisikia vizuri, maana alinilea tangu nikiwa na miaka 14 mpaka leo ni mama mwenye watoto tena wakubwa kabisa. Miaka 18 mtoto sio kazi ndogo. Bwana asifiwe. Wacha nisiwapotezee muda mwingi, lakini nimepewa kazi moja tu. Nitamani kuwasalimia zaidi, lakini nimepewa kazi moja jioni ya leo. Wacha nimkaribishe mhubiri wetu wa siku ya leo jioni ya leo ambaye ni Dr. Yotham Mackenzie. Karibu sana, ni kiongozi wetu mstaafu wa DMS. Yeye ndo alikuwa anaangalia kwaya zote za Tanzania nzima. Ni kiongozi zaidi ya 30, lakini ni 30 ya Kinondoni Revival Choir. Bado huko nyuma, atatuambia leo. Mpigie Mungu makofi. Mimi sijaelewa kwa nini mmesimama wapendwa. Kwa nini mmekaa wapendwa? Tusimame tafadhali. Tushangilie Yesu kwa makofi. Haleluya! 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 Hebu piga tena makofi kwa Yesu kama mvua. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu wakati baba huyu anakaribia. Karibu sana baba.
Haleluya. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu inacha yako nifanane nawe. Maombi yangu tena, oho, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau.
Lakini asilimia zaidi ya 75 ya maisha yetu ni mapambano, na hakuna mahali ambapo iko madhabahu na moto wa madhabahu unatakiwa uwake, lakini watu wasiwe na toba, wasitoe sadaka, wasio wamepatana. Na ndio maana mtu anayeweza akaimba wimbo huu ni kutoka ndani, akililia toba ya Jehova, anatamani siku zote afanane na Yesu. Sio ajue kucheza step, sio ajue kuimba na kulingisha sauti na tetemeka inafanyaje, anatamani afanane na Yesu. Tungelitamani watu wanaosimama madhabahuni huo wimbo wao wafanane na Yesu, maisha yao yafanane na Yesu, kwenye ndoa zao wafanane na Yesu, kama ni wanakwaya wafanane na Yesu, kama ni sisi wachungaji tufanane na Yesu. Maombi yangu yasipitie kwa Maria, yakufikie Jehova ulipo. Maombi yangu yawezekana kweli mwezi huu wa tatu na wenyewe sielewi mambo yatakuwaje, hata mwaka ulivyoanza sina hakika, lakini maombi yangu nifanane nawe, yafiche kwa moyo ulio utadha nikiue oh ni haja nifanye sasa. Wakinitazama sasa, Nifanye tena mara ya mwisho. Baba, hii ndio ile jioni ambayo imekusudiwa mema. Acha ikawe Bwana, ikawe ni ile jioni ambayo uliwaambia wanafunzi wako na tuvuke mpaka ng'ambo. Acha ikawe ni jioni ambayo itakuwa na sifa za kutuvusha hapa tulipokwama, twende ng'ambo nyingine. Yawezekana ng'ambo hii ina mateso, iko ng'ambo nyingine ya furaha. Nivushe, tuvushe Bwana jioni ya leo, tusibaki mahali pale ambapo pamekuwa pa vilio, pamekuwa pa kukwama. Leo tunavuka mpaka ng'ambo, na utukufu wako utashuka, nasi Bwana tutaliabudu jina lako tena. Barikiwa Yesu. Tazama wakuone
Unifinyange,
Makofi kwa Bwana wetu Yesu. Unapokaa kwenye kiti chako cha muujiza, unapoketi, nianze kwa kumshukuru sana Baba Mwangalizi, rafiki yetu, mpendwa wetu, Juu ya mwamba huu, Pastor Petero Peter, juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu. Kuna majina na majina. Oh, Mzee Swai, Bonta Mfumbi. Oh. Kumbe bado upo. Safi sana, safi sana. Ni mshukuru pia mwangalizi, makamu wa mwangalizi pamoja na uongozi wote wa section na DMS. Ni shukuru katibu wetu, ni bosi wangu tunapokuwa kwenye jimbo hili. Tukirudi nyumbani huko sasa, ni habari nyingine. Tukija revival ni habari nyingine. Nishukuru pia wachungaji wote ambao mmekuja. Siwezi kushika majina yenu kwa siku moja, lakini nimejisikia vizuri kwamba leo tuko na wachungaji wasimamizi wa madhabahu. Kati ya makambi au matamasha, makongamano waliofanikiwa na hili nalo. Mimi siangalii uchache wenu. Siangalii uchache wenu. Wewe unaonaje shughuli yako? Awepo Mama Samia, si Majaliwa, si na nani. Alafu wewe unatafuta tu, unajua na yule balozi wa nyumba kumi kumi hayupo. Una haja ya balozi wa nyumba kumi kumi? Hiyo shughuli imeshafana tayari. Kwa hiyo mimi ninapoona kuna mwangalizi na makamu na wachungaji, shughuli imeshafana. Shughuli imeshafana. Nilikuwa najiuliza niongee nini jioni ya leo. Si kwamba sina cha kusema. Katibu wangu wa jimbo Esther anaweza akajua ni kati ya watu ambao siandikagi notes. Huwa natamani nipate hapo hapo fresh, alafu narudi kwenye kitabu kinasema nini. Wakati nahangaika hapa nasema leo ni jioni ya jinsi gani, lakini neema ya Bwana imekuwa kubwa. Natamani jioni ya leo tuwe na kichwa cha ujumbe kinachosema poteza vyote usipoteze utukufu wa Mungu. Kubali kupoteza vyote, ikiwa ni kazi, ikiwa ni uzee wa kanisa, hata ikiwa ni uchungaji, lakini usipoteze utukufu wa Mungu. Sasa kuna mtu ana microphone atakuwa ananisomea. Wapo? Iko mic inayotembea kama hii? Na yuko anayeweza kusoma vizuri? Mkurugenzi wangu Mama Kagari, asante sana. Oh, sasa Nyakati wa Pili sura ya 5. Tusome kwa kurukaruka, labda itatusaidia ili kuokoa muda. Anza mstari wa kwanza.
Nitasoma katika jina la Bwana. Neno linasema, hivyo ikaisha kazi yote Suleimani aliyoifanya nyumbani mwa Bwana. Suleimani akaviingiza vitu alivyovitakasa baba yake Daudi, fedha na dhahabu na vyombo vyote, akavitia ndani ya hazina ya nyumba ya Mungu. Ndipo Suleimani alipowakusanya wazee wa Israeli na wakuu wote wa kabila, wakuu wa mbali na.
Asante, ngoja nikusaidie. Tuhamie mstari wa 13 na 14. Nataka tu kwa ajili, lakini ukifika nyumbani wewe soma Mistari yote wa moja. Oh. Walipokuwa kama mmoja. Shida kubwa tulionayo, acha nianzie hapo hapo. Kila mtu anataka afanye kwa namna yake. Kabila zetu zina nguvu mno wakati mwingine. Shule zetu, tabaka zetu zinakuwa na nguvu kiwango cha kwamba ningetaka nichomoze na tabaka langu na elimu yangu na biashara yangu na utaalamu wangu, usolisti wangu, nitembee na sitting room. Hata walipokuwa kama mmoja. Sema mmoja. Kupata utukufu wa Mungu kuna gharama yake. Kama mtu mmoja, ina maana wakisema tunafunga wote wanafunga. Kama tumalizie. Kwa nini zinakuwepo tofauti nyingi nyingi? Na shetani ametupiga hapo kwenye hizo tofauti. Na mojawapo ya mambo ambayo yamekwamisha huduma, yamekwamisha utukufu, sanduku lisiwepo madhabahuni na moto wa madhabahuni usiendelee kuwaka. Mambo yaliyosababisha huwa ni matano. Jambo la kwanza, wale wanaotumia Kiingereza huwa tunasema ni 5 Ds, yani D tano. 5 Ds, yani D ziko tano, lakini tazitafsiri kwa Kiswahili. Tuseme wote 5 Ds. Na watu wameshanuna. Mimi hapa ningewaambia waimbe Kinyakyusa. Haya wangeimba na vema wangeweka. Ule wimbo wa Mwaipema unaitwaje ule? Tulamini. Siku nyingine wangeimba wa Kinyakyusa ule. Lakini nimesema tu Kiingereza kidogo anajiinua. Hebu tuseme tena 5 Ds. Yaani D ziko tano. Kama tungekuwa tunaongea kitaalamu. D ya kwanza inasimama kwa neno division. Tuseme wote division. Maana yake ni mafarakano. Kwa hiyo wewe hutaita, wazungu wataita 5 Ds, sisi tutaita kwa namna nyingine. Vitu vinavyokwamisha ile kuwa mtu mmoja na moto uendelee kuwaka madhabahuni ni mafarakano. Tuseme wote mafarakano. Ukisoma kwenye Warumi 16 mstari wa 17 kama sikosei. Warumi 16:17. Mimi natumia maandiko zaidi. Sasa ningepata wale wa kwenye simu labda au laptop nini iPad, ni rahisi sana kusoma. Mimi macho yangu kwenye hizo Biblia. Aliyepata nani amepata?
Nitasoma
Karibu.
Rumi 16:17, nao unasema hivi.
Mleteni microphone.
Na unasema hivi: ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao.
Hata ukiishia hapo. Kama kuna vitu vimeleta division, kuna mambo ya kuleta fitina yamekuwa mengi kwenye makanisa. Na wachungaji tu, Mungu atusaidie, kazi yetu haina, yani ungetamani hata uje na kiboko, mtu umemtoa pepo lakini anaweza akakusemea neno la ajabu mpaka ukashangaa. Yani kana kwamba umekosa kazi nyingine, kwanza tunakulisha sisi. Lakini kuna vitu vingi vinavyosababisha fitina, division, mafarakano. Neno la msingi tumesema hata walipokuwa kama mmoja.
Bado nataka nikulete polepole kwa maana ya utukufu wa Mungu ambao tunasema poteza vyote, lakini utukufu wa Mungu usipoteze. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya, lazima tuwe kama mtu mmoja. Bwana asifiwe, ya pamoja. Wokovu ule ule, damu ya Yesu ile ile, tabia zile zile za kimungu, Biblia ile ile, ujazo ule ule, mchungaji yule yule, tunakuwa mmoja. Lakini watu wamekuwa tu yani, wengine nungunungu kama mchezaji yule alikuwa Simba nani? Nani Jonas Mkude. Yaani ukimkaribia tu anaachia vitu. Hata kama wewe ni mwalimu wa kwaya ukamuuliza kitu anaachia mshale. Kwenye chama anaachia nungu nungu, yeye akikaribiwa tu. Hana meno makubwa, hana miguu mikubwa ya kukamata. Yeye silaha yake ni kama yale maua sima ya wanaopandaga. Yaani ana vinungunu, ana vimishale mwili mzima. Kwa hiyo anaachaga kimoja tu. Yeye ndio silaha yake. Sasa kwenye kwaya tumekuwa na nungunungu wengi. Kwenye DMS tuna nungunungu wa kutosha, na bado tunataka tuimbe pamoja, moto ushuke. Upi? Labda wa kiberiti. Ndio maana wanasema hata kufunga goli la kushangiliwa, sio kila goli utakaloliingiza kwenye ukapiga mpira ukaingia golini alafu kanyosha mikono, hey, nimeshinda. Uko peke yako ni goli hilo, nani analitambua? Kana wanaume 11 11 huko wapige chenga, funga, ndio tutashangilia. Lakini tumekuta tu kwenye uwanja goli hili hapa, unauona mpira wa ingiza tu pale. Na watu wengi wako hivyo, anatuchoma ni nungunungu, lakini tukija kuimba anaimba kama sisi, tena ananyonga na shingo kabisa. Kweli ni huzuni kwa kifo chake Bwana Yesu. Wewe umetoka kutu kidogo haribu ndoa ya watu kwa sababu ya maneno yako nungu nungu. Walipokuwa kama mmoja. Division. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Atakayekuwa ananisomea basi itabidi awe na kazi hiyo.
Nao inasema hivi: basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Yaani tukifika hapo tukanena mamoja, tena wanasema tuhitimu. Kuhitimu ni kwamba si kwamba makwazo hayapo, yapo, ninayashinda, ninahitimu, tunakuwa kama mtu mmoja. Kuhitimu ni kwamba kuna mitihani lakini umeishinda. Rudia tena mstari 1:10 hapo.
Anasema hivi. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Asante. DMS tungalitamani tuwe na lugha moja, tuhitimu. Mbona bado hutaki, unashindwa na huo mtihani kila siku? Mbona hutaki kuhitimu? Mbona hutaki kushinda? Bado umekuwa mtu wa makwazo, bado umekuwa mtu wa kuchelewa. Tukipanga mazoezi wala hutokei, na ukitokea unakuja umenuna kama vile umetoka kupalilia kwenye shamba la pilipili. Yaani hatuelewi, na bado unataka kuimba wimbo wetu. Mbona bado unakwazwa na vitu vidogo? Hitimu. Sura ya 3 wa Korinto hiyo wa kwanza mstari wa 3. Sura ya 3.
Nasema hivi: kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena Mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu?
4.
Mstari wa 4. Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu?
Basi hatumeruka sasa twende sura ya 11 Wakorinto hiyo hiyo mstari wa 17 na 18. Ngoja tuweke msingi. 11, sura 11, 17 na 18.
Nao nasema hivi, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida, bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Faraka, mafarakano, division zimechelewesha kupata uwepo wa Mungu, sanduku la Mungu. Lakini nataka leo tukalitwae sanduku la Mungu. Si mseme amen. Kwa hiyo nimesema ni 5 D's. D ya kwanza ni division, si ndio? Ambayo kwa Kiswahili tumesema ni nini? Mafarakano. D ya pili, wale wanaandika Kiingereza ni discouragement. Discouragement, kukatishana tamaa au mambo ya kukatisha tamaa, mambo ya kukatisha tamaa, discouragement. Vimekuwepo vitu vingi kwenye huduma, kwenye WWK vya kukatishana tamaa. Utaweza wapi wewe? Akijaribu kusolo, una masolo bana, achana. Wewe unawajua Neema Gospel, wewe hapa unajifresh. Akijaribu kuimbi, wewe ni kukatishana tamaa. Tunaharibu sanduku, haliwezi likakaa. Na DMS tutaishia kuimba kama ndio sifa ya kuwa mwana DMS ni kuimba na kuulizana maswali. Vigeregere viko wapi? Hivi unachezaga wapi wewe? Tutaulizana sana. Tutaishia hapo na itakuwa tumefeli. Lakini DMS ya mkurugenzi Mwita, yeye angalitaka kwamba iwe ni idara ya ibada. Sasa ibada itakujaje kama kuna nungunungu, division, kuna kukatishana tamaa, discouragement? Hapana. D ya tatu, ngoja niende haraka kidogo kwa sababu hata andiko la msingi hatujalimaliza. D ya tatu ni distraction. Distraction ni roho za uharibifu, roho za uharibifu. Tumesema la kwanza mafarakano, la pili mambo ya kukatisha tamaa au kukatishana tamaa, la tatu roho za uharibifu. Kuna watu ambao wakiingia kwenye kwaya yako ni akina Yona. Merikebu ilikuwa iko tu inaenda vizuri, watu tumekata tiketi vizuri, na huwa tunaenda kila siku Zanzibar na kurudi, au tu Kigamboni na kurudi. Akiingia Yona tu Kigamboni mbali, kwaya ilikuwa imenyoka, akiingia Yona. Na niye sasa, jamani, kuna maswali Yona aliulizwa, walichelewa kumuuliza. Hivi ni mstari wa ngapi ule? Ni wa 15, 16 pale. Eti wewe ni nani? Mtu wa wapi? Yona moja, kazi yako ni gani? Ni kabila. Meli inazama ndio mnaanza maswali. Huyu atakao pambana na konda mlangoni. Aulizwe hayo maswali. Ni Yona ngapi? Moja mstari wa ngapi? 15 hapo. Siku hizi nazeeka na 16 eh?
Nitasoma Yona 1:15. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini.
Kabla ya hapo, panda kidogo juu.
Watu
Wewe ulalae.
Lakini wale watu wakamkuta
Mstari wa ngapi? Lazima useme.
Wa 12, nasoma wa 12 kwanza. Naye akawaambia, nikamateni mkanitupe baharini.
Kabla ya hapo rudi nyuma kidogo. Ni sawa na nani pale?
Ndipo nisome 10. Aha, okay, ni mstari wa 8. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yanatupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nao umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nao u mtu wa kabila gani? Akawaambia.
Hapa saa hizi meli inazama, ndio mnauliza maswali haya. Kwenye makanisa kina Yona wamejipenyeza, na tunakuja kuuliza maswali haya, tumechelewa. Na kina Yona wengine wameingia mpaka kwenye uchumba, mpaka mtu ameshashuhudia. Nawezaje tulia wakati umefanya namna hii? Mtu ameshavikwa na pete tayari, wameshaingia ndani. Mambo yakivurugika ndio tunaanza kuuliza wewe ni kabila gani? Kazi yako ni ipi? Muulize huyo mchumba mapema. Tuepushe roho za uharibifu. Na mimi kama mtumishi wa Mungu ninazifukuza mbali roho za uharibifu katika huduma zetu, katika kwaya zetu, katika praise team, katika makanisa yetu. Roho ya uharibifu toka! Tumeingiza akina Yona. Na akina Yona wakiingiaga tu hawapandi juu, wanashuka chini, wanaenda kulala. Nyie huku mnasumbuka, mnasumbuka. Wewe mpaka una mtoto wa kwanza ndio unaanza kuuliza wewe ni kabila gani? Kazi yako ni ipi? Unachelewa sana. Tuseme kwa Kiswahili zile 5 Ds. Ya kwanza tumesema ni ipi kwa Kiswahili? Mafarakano. Ya pili katishana tamaa. Ya tatu roho za uharibifu, destruction. Yaani kuna mambo tu mengine akishaingia tu kama kwenye kanisa, kamati ya ujenzi, ni vurugu, destruction. Wachungaji na sisi wote ni makastadi. Yaani sisi ndo tunatunza wote hao. Kuna mtu akiingia kwenye baraza lako, yaani yeye swali lake ni moja tu. Hivi ripoti ya mapato na matumizi imesomwa vizuri? Haya, kaangalia yeye anataka wanatoa ngapi? Destruction. Akiingia kwenye kwaya atawaburuza buruza tu, destruction. Akiingia kwenye WWK, hii ni masomo yenu haya, miaka yote mnajifunza haya haya tu, destruction. Mimi nataka sanduku la Bwana lirudi madhabahuni na DMS ijengwe kwa nguvu na moto wa Mungu. D ya nne, diseases. Diseases, yani magonjwa, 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 magonjwa yameleta uharibifu mkubwa. Mnaweza mkawa na kijana mzuri, sitataja ni kanisa gani, alikuwepo kijana mzuri sana, kapigwa na ugonjwa akafa. Kanisa lilirudi, make ile timu ya muziki ikashuka. Magonjwa, tujipime afya zetu. Kuna magonjwa mengine sio kwamba hatuna imani. Najua watu wengine ukiwaambia kupima afya, Yesu anatosha. Elisha ngapi? Wafalme wangapi? 15, 14. Akafa kwa ugonjwa uliomuua. Nabii huyo aliwahi kumtabiria mwanamke Mshunami apate mtoto, akapata mtoto. Ni Wafalme wangapi? Wa pili sura Nafikiri 13 hapo au ni 14? 14 hapo nafikiri. Sasa shida ya kutokuwa na notes ndio hiyo sasa. Naye Eliya akafa kwa ugonjwa uliomuua. Imeandikwa
Mstari wa 14,
14, sura ya ngapi?
sura ya 13.
Sura ya 13, 14. Soma baba.
Inasema hivi: basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua.
Acha tuishie hapo. Alishikwa na ugonjwa wake uliompa utukufu, uliompa ushuhuda, ulio tukikwambia pima pima, sema ni kumjaribu Mungu.
Uliomuua. Muua.
Yule anayeongea ni daktari. Magonjwa yamekuwa sababu ya kushusha nguvu za Mungu mahali fulani. Tumewapoteza watu mapema mno sababu ya magonjwa. Tumesema D ziko tano, tuziseme kwa Kiswahili. D ya kwanza tumesema ni mafarakano, ya pili mambo ya kukatisha tamaa, ya tatu roho za uharibifu, ya nne magonjwa, ya mwisho kifo, death. Kwa hiyo division, discouragement, destruction, diseases and the death. Kifo, mnakuwa na mtu mzuri anaondoka, alikuwa mchangiaji wa ujenzi mzuri anaondoka. Haya ndio yamekuwa yakiharibu huduma, zinarudi nyuma. Tulikuwa mahali leo, ile huduma nimeipenda. Mhubiri akasema haiwezekani, amefundisha kanisani kwake, watu wanaomtolea Mungu kanisani wawe na magonjwa wafe, hakuna. Na akalisimamia kweli kweli, alishatangaza hakuna watu wote wanaokuja kwa madhabahu, yaani wanakuja kwa madhabahu wanalala hapo, Baba kumbuka, Baba kumbuka, Baba. Na mchungaji maombi yake ni hayo hayo, mimi ni mtumishi, huyu ni mtumishi wako, kumbuka. Na watu wameponywa sana. Vifo imekuwa ni sababu. Turudi kwenye andiko la msingi. Ilikuwa Nyakati wangapi? Wa pili, sura ya ngapi? Ya 5.
Ya tano.
Tulisoma mstari wa 13. Hebu soma sasa, twende moja kwa moja.
Mstari wa 13 nao unasema hivi: Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Asante. Hapa ni baada ya kuwa nyumba imejengwa na sanduku limeletwa. Ilipoletwa, sura ya 6 hapo kwenye hiyo Nyakati, sura ya 6 mstari wa 40 na 42, yakatolewa maombi ya nguvu sana, maombi ya kutisha. Na yapenda hayo maombi 40 na 41 hapo, sura ya 6
Yeah. Sura ya 6 40 na 41. Na nasema hivi: na sasa e Mungu wangu, macho yako yafumbuke na kusihi masikio yako yakasikilize maombi yaombwayo mahali hapa.
mpaka 42.
Sasa e Bwana Mungu, uondoke Uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako, makuhani wako, e Bwana Mungu, wavikwe wokovu, watakatifu wako na washangilie mema. E Bwana, e Bwana Mungu, usiurudishe nyuma uso wa masihi wako, uzikumbuke fadhili za Daudi mtumishi wako.
Asante. Sura ya 7.
Mstari
Hebu anza wa kwanza, japokuwa muda haupo.
tasoma. Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba.
Asante. Mpaka mstari wa 5. Wala makuhani hawakuweza kuingia. Sasa nataka niwahi. Hiyo ni habari ya sanduku la Mungu. Nilianza kwa kusema poteza vyote, lakini sio utukufu wa Mungu. Israeli walipofanya maovu, sanduku lilikuwa linatwaliwa, linaondolewa. Nafikiri kabla sijaingia ndani sana, nimaliza haya maandiko. Samueli wa kwanza sura ya 5. Kuna mstari ni soma wa kwanza na wa pili.
Nitasoma namba sema hivi. Basi Wafilisti walikuwa wamechukua sanduku la Mungu wakaenda nalo katika Eben-Ezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu tia katika nyumba ya Dagon, wakaliweka karibu na Dagon.
Asante. Ruka mstari wa 11. Nenda mstari wa 11.
Kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli liende tena mahali pake, ili lisituue sisi wala watu wetu, kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa sana nchini mote. Mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko.
Mwambie jirani yako sasa ndo anahubiri. Mpige kipepe cha uchokozi, mwambie sasa ndo anahubiri. Mstari wa kwanza, Wafilisti wakalitwaa sanduku. Na sanduku la Mungu lilikuwa linamaanisha amri za Mungu, uwepo wa Mungu, ukuu wa Mungu. Sanduku la Mungu lilikuwa kitu cha muhimu sana kwa Waisraeli. Chukua chochote, lakini sio sanduku. Ukirudi nyuma sura 4, wakati Israeli wamefanya maovu, sanduku likatwaliwa. Walipoenda vitani bila sanduku, yaani wakiwa vitani lilipotwaliwa, Eli wakati wako vitani, mtu mmoja akachomoka akaja mbio kumleta Eli. Wakati ule ndio kuhani Eli. Wakamwambia kabla hawajamfikia, sema jamani, huyu spidi ina maana gani? Huyu anayeleta habari hizi ni habari za jinsi gani? Viwe vyote, lakini sio sanduku. Niambie ni nini? Akamwambia sanduku limetwaliwa. Eli alikuwa amekaa kwenye kiti kirefu kama cha bao, akaanguka, akavunja shingo, akafa. Destruction. Sanduku likiondoka kutakuwa na uharibifu. Ukiendelea mistari ya chini kule, mkamwona mke wa Finehasi, hey, alikuwa mjamzito. Eli amekufa, mkamwana naye anapelekewa taarifa, nimetoka vitani, msiniambie jambo lingine lolote. Sanduku je? Sanduku limetwaliwa. Uchungu ukamshika, alikuwa mjamzito, akazaa mtoto akamwita Ikabodi. Tuseme wote Ikabodi. Maana yake nini? Utukufu wa Mungu umetwaliwa. Mstari wa kwanza sura ya 5 hiyo. Wakalichukua sanduku la Bwana.
Liondoeni hilo sanduku. Leo nataka tuwafuate wale waliochukua vitu vyetu, waliochukua utukufu wangu. Haya, mstari wa 11, kuna mambo ya watokee mpaka waseme mrudishieni. Kuna wachawi wamecheza na ndoa yako, wamecheza na uchumba wako, wamelitoa sanduku la agano. Hata kama unaimba, lakini kautukufu kamechukuliwa. Lakini leo baada ya mahubiri haya, nataka wao wenyewe wajikusanye, waseme liondoeni sanduku, liondoeni sanduku. Mstari wa kwanza sanduku likachukuliwa. Mstari wa 11 liondoeni sanduku. Yawezekana uko kwenye mstari wa kwanza, sanduku limetwaliwa, utukufu umeondoka, watoto wako hawafaulu, biashara haiendi vizuri. Lakini kuna mstari wa 11, maadamu umepandwa kwenye nyua za Mungu, itawakuta hao waliolichukua sanduku. Mstari wa 11 nasema liondoeni, wanarejesha. Kama mimi ni mtu wa Mungu kweli, leo yaliyotwaliwa na adui yarejee. Kwaya zina struggle. Tumejifunza mambo mengi. Kama ni kufundisha kuimba, tumejifunza sana. Maadili tumejifunza mno. Sasa leo nataka tuzione nguvu za Mungu. Haya mafundisho tu mnataka kutufanya kama wanasiasa. Nataka kutufanya akina Mwijaku sisi. Kila leo unafundishwa. Hey, mavazi si yamekakaje? Hey, kitu kinaimba, unakuta kisichana, hey, akipigi watu magoti. Hey, mmewafundishwa sana. Sasa tunataka hizo nguvu za Mungu tuzione. Kusema tumesema, lakini sasa tuzione nguvu za Mungu. Na nguvu zitaonekana kama sisi hatutakuwa na nungunungu kwenye idara zetu, kwenye kwaya zetu. Walimu wa kwaya na wenyewe wengine ni nungunungu, masolisti wengine nao ni nungunungu, mpaka sanduku linatwaliwa. Sanduku la Mungu liwatendee mambo mabaya walioko huko. Unajua mistari tumeiruka tu hapo. Sanduku walipolipeleka kwenye nyumba yao, huyo Mungu wao Dagon, waliamka asubuhi wakakuta ameanguka kwa. Afadhali Mungu wetu hana shingo ya kuvunjika. Haki tusingalimkuta. Kama nyinyi watu wa 2000 mngemkuta. Angeshavunjika kwenye vita kuu ya dunia ya kwanza. Wakiwa huko akaanguka siku ya kwanza, ya pili, huku mkono kule, mguu kule, kichwa kule. Wakasema hapana, kuna fadhaa nyingi kwenye mji, nataka tupeleke fadhaa. Wamechukua nini kwako mama? Wamechukua nini kwako? Wachungaji wetu, vitu gani vimetwaliwa pale kanisani? Mbona ulianza vizuri? Kuna sanduku limetwaliwa, lakini leo tunataka virejee. Je, mko tayari? Vinarejea, vinarejea. Nataka warejeshe. Na kurejesha kuna namna zake. Mwanzo sura ya 20 nafikiri. Mwanzo sura ya 20, 20 au 21, 20. Mstari wa 3 hapo. Ni 20. Wakati wametoka akasema tukienda huko wewe sema ni dada yao.
Nasoma
Mwanzo ngapi?
Ni kuanzia mstari wa 3.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo 20.
Watu wanakufuatilia Timotheo.
Okay. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema,
Haya, hata ukiishia hapo. Umekuwa mfu. Wote waliochukua vitu vyetu tunawatangazia tena, sio sisi. Mungu anasema, anawatokea kwenye ndoto, anawaambia umekuwa. Kongamano hili lina mambo au nimekosea? Nimekuja RC moyo wa Yesu au wa Bikira Maria. Biblia inasema umekuwa mfu.
Mnatafuta uchokozi. Wamechukua uwayo wangu. Na hii ni mifano moja ya kimaskini. Matajiri wana uwayo wa tajiri ni upi? Tuwe wa kweli na magari yote haya. Unaenda kuchukua nini? Unajua mifano mingine waganga wa kienyeji wanatutishia. Walichukua mchanga ulipokuwa umekanyaga. Hii inaonyesha hakuwa na viatu. Watu wana marenji, watu wana ST. Huo uwayo ni upi? Lakini kweli wanachukua wanakusanya mchanga, anaenda kuweka kwenye chupa. Tunawatangazia waliochukua uwayo umekuwa. Mstari wa 7 hapo hapo sura ya 20 hapo. Wanarejesha. Akasema mrudishe, lakini sio hivi hivi. Aha, urejesho utokee, lazima kuwe na bakishishi.
Amen.
Anasemaje?
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wako wote ulio nao.
Hii sauti nataka kienda mpaka pale chini kidogo. Kaambia rudisha na bakshishi kidogo, fedha. Anyway, utasoma mwenyewe nyumbani kwa sababu ya muda. Hawarudishi hivi hivi, lazima wameamriwa warudishe na kitu kidogo. Walichukua wakafikiri vinawezekana, walichukua mwimbaji wangu wakafikiri inawezekana. Kama wanataka kumrudisha, haya, maana wameambiwa wao ni wafu. Umekuwa mfu wewe. Nani amebadilisha matokeo ya mitihani yangu? Umekuwa mfu wewe. Nani amebadilisha habari ya biashara yangu? Huwa nasema siku zote wakati naanza biashara pale Palm Village ya hoteli, mnafunga milango usiku, mnaondoka. Kesho yake mkija asubuhi unakuta lipaka limefia mlangoni jeusi. Roho za uharibifu. Mnaingia ndani, mnafungua milango, unakuta zile tishu zile salivate zile zinakaka kwenye maboksi ya nylon, unakuta moja limejaa damu fresh. Imeingiaje damu? Hao ndio wanatakiwa watangaziwe habari za leo hizi. Mrudishe, vinginevyo wewe ni mfu. Tena wanaambiwa akakuombee. Kuna wakati mwingine sisi tutakuwa kama tunaringa kidogo. Baba, sikujua kama ni mke wako. Au umesemaje? Okay, na nini na shughuli nakuja. Anabaki anateseka. Anakufuata tena, baba, sikujua. Wewe nisamehe. Sawa, usijali, usijali. Mke wangu naweza kuongea. Baba. Maka umeambiwa mpaka akuombee, vinginevyo utakufa. Kuna vingine havichukuliwi. Nataka huo moto wa madhabahu uendelee kuwaka. Ni Walawi ngapi? Walawi 6 mstari wa 11 na 12. Acha tunimalize ile sehemu ya pili ya kulirudisha sanduku, sitaifuata leo, lakini nilikuwa tu nimevutwa. Nitairudia hiyo division.
Walawi 6:12 nao nasema hivi: na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike, naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Daima tumeitwa kuutunza, na wachungaji na wana DMS ni wachocheaji, moto ule usizimike. Lakini kuna vitu vina uzima. Si kama nimekupa hizo 5 Ds kwenye ile division, kuna part B yake ambayo inahusu Maadui wa siri, vitu vinavyoharibu vinazima moto, maadui wa siri. Kuna watu wamejiingiza kwa siri, Yuda anasema kuna dhambi hazijatubiwa, lakini sauti hazikatai kutoka na maikrofoni hawaweki chini. Nawaambiaga jamani, waimbaji, mbona wachezaji wa mpira wanapoharibikiwa akiwa majeruhi, mbona anafungwa hogo? Anafungwa POP, anaanza kutembelea crutches. Anaweza akaja uwanjani, lakini kucheza pale katikati hapana, anawatazama wenzake. Lakini wana DMS, hey, wanakwaya wetu wa leo, my God, wana praise, hata kama ameharibu huko haachi kuimba, atachukua microphone huko. Tutauona utukufu wa Mungu leo. Wangapi wanaamini? Yaani kila siku wanauliza tu, ni watu wa sensa. Wangapi wanaamini? Wangapi wanamtumaini Mungu leo? Wangapi wako yaani wewe haya. Kuna siku umetuhesabu kwamba okay, wewe toka umeanza sensa. Vigelegele viko wapi? Lakini amejeruhiwa, kaa pembeni, utapanda siku zingine utakapokuwa umetengenezwa. Hizi dhambi za siri ziondoke kwanza. Mabinti, ukiona umejeruhiwa, kaa pembeni. Vijana wa kiume, hata kama ndio mpigaji wetu wa kinanda, kama umejeruhiwa, kaa pembeni kwanza. Mwambie mwalimu wako jambo lolote, na jingine utaenda kumwambia mchungaji kwa siri, kwa upole kabisa, kwa unyenyekevu, nimejeruhiwa, atakuombea kuliko kuendelea tu. Utukufu, tumeambiwa moto usizimike. Sasa Mithali ngapi? Mithali 6:16 mpaka 19. Mithali 6. Vitu vinavyozima, vitu vinavyoharibu madhabahu. Mithali 6. Yaani sasa tukimsubiri huyu, nani ana mwenye simu, mwenye nini, unachomoka tu naongea.
6. Inasema hivi,
Kuna mambo
kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
Sijui kwa nini walianzia macho ya kiburi.
moyo uwazao mawazo mabaya.
Haya, twende polepole jamani. Hivyo vitu sita, naam, viko saba. Cha kwanza sema ndugu yangu, macho ya kiburi. Cha kwanza ni nini?
Macho ya kiburi,
Kuna watu wanakutazama na kupandisha. Hata wakina dada wengine ukimwambia tu, of course kuna wakaka miguu yao yote ya kushoto, dada nakupenda. Dada, nimekuona kwenye maono, dada, wewe ni mke wangu. Namtazama, nampandisha, namtazama. Tuachane na macho ya kiburi. Namba 2,
ulimi wa uongo,
ulimi wa uongo. Kuna watu wanajua yaani atakusimulia hili la huyu la huyu, ataligeuza, walikuwa wanasema hivi, watu walikuwa wanasema hivi, watu walikuwa wanasema, watu walikuwa. Kwa nini? Ulimi wa uongo. La tatu,
mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
mikono tena kwa Wapentekoste hiyo ni mingi mno. Kule kwetu Uchagani, haki ya nani? Nashangaa mtu anayekuwa na uadui. Why? Mimi wala kumbe yeye, hey, ni ile mikono imwagayo damu za watu wasio na hatia. Kuna watu tunawasemea maneno ya kuua, assassination. Ndoa zimevunjika, chumba zimevunjika. Macho kiburi, macho ya kiburi, mdomo yaani ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu. Iko mingi.
Kwa vile hamuonekani tu na hatuna skana kama ya pale airport. Yaani mngekuwa mnawekewa skana, yaani kuna watu ambao kanisa hili wasingeingia. Tunaenda kwenye makanisa ambayo haina skana. Na tunataka mwaka huu Mungu aweke skana mlangoni. Hata kwenye kwaya yangu Mungu anataka afunge skana. Wanapokuja kuingia hivi, chaka, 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 kikipiga kelele anambia rudi, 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 rudi. Labda mkanda, labda pete, labda nina funguo, labda nina sarafu. Chaka, chaka, chaka. Roho Mtakatifu afunge skana. WWK, Roho Mtakatifu afunge skana. NGMS, Mungu anaenda kufunga skana. Watu watakuwa wanajichuja kwa sababu macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu zisizokuwa na hatia yamekuwa ni mengi. Na anamwaga anaondoka. Ndio maana hata kwenye Mathayo anasema watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu. Kwani alibaki pale? Akaondoka zake. Anapanda magugu anajificha, anakuwa upande wako. Kumbe yeye ndo amepanda hiyo misumari. Mimi ningetamani tulishushe wingu la Mungu. Leo tulikuwa mahali tukaimba mtu wanne. Oh, palichanganyikiwa. Profesa wa elimu anasema hajawahi kucheza wala kunengua. Leo amekuja kujiunga na wachezaji mbele. Na ni mzee. Nafikiri na meno kidogo yanaanza kupungua. Ana miwani mikubwa kama ile ya wachomelea nani? Siri yako. Amekuja akacheza, akacheza. Mchungaji kiongozi askofu yule akasema, huyu mzee hatudai soda, hatujawahi kumuona ametoka mbele amecheza. Lakini leo wingu liliposhuka walikuja kudansi. Mtu ane ameingia. Tunayataka hayo. Namba 4, kitu gani kingine kibovu? Moyo uwazao mawazo mabaya. Haya yamekwamisha. Kingine?
Miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu.
Yes. Ehe.
Shahidi wa uongo asemaye uongo.
Tena hao mashahidi wa uongo wako wanakuja mpaka kumjaribu mchungaji. Anaanza kuahidi. Yesu anarudi. Baba pastor. Oh, yule mzee, mimi mbona najua ameokoka. Yesu anarudi. Oh my God. Oh Mungu tusaidie. Oh my God. Kanatengeneza mbinu za kukuingiza kingi. Pastor ukubali. Kumbe ni ile miguu nyepesi kukimbilia uovu. Ni kashahidi ka uongo. Kametuharibia sana huduma nyingi za Mungu. Na sisi viongozi tusingekuwa watu wa kudizani, sijui wa kupambanua roho. Mimi kwenye miaka 35 na Kinondoni Revival Choir nimeona vitu vingi. Wala siwezi kujisifu. Kwaya zinaanza zinavunjika hivi hivi, mambo sita na zile 5 Ds. Watu wanaweza kugeuka wakasema lolote. Iache hiyo. Zaburi ya 62 mstari wa 3 na wa 4.
Anasema hivi,
Zaburi 62
mstari wa 3 na wa 4. Hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Kama ukuta unaoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka. Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake. Huufurahia uongo. Kwa kinywa chao hubariki, kwa moyo wao hulaani.
Tunao watu makanisani.
Furahia anguko la Mungu na bado anataka moto ushuke. Leo ninavyohubiri hivi, ninayavunja yale yote ambayo yamesababisha sanduku la Mungu limetwaliwa. Na tunatamani lirejee sasa. Mko tayari sanduku la Mungu lirejee? Lakini pia kuna roho za usaliti. Utasoma mwenyewe nyumbani kina Absalomu, sura 15 ya Samueli. Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya ukianzia wa 14, tutaenda tu haraka haraka. Hatutayasoma, utasoma nyumbani. Samueli wa pili sura ya 14 mstari wa 25 na 26.
25 na 26.
Hapa tunataka kuelezea uchungu alioupata Samueli. Alipata uchungu mkali sana baada ya dada yake Tamari kuwa amebakwa na nduguye. Alikasirika sana. Ukija kwenye sura ya 13 hiyo hiyo ndio utaeleza hizo kisanga chote Amnoni alijifanya anaumwa mpaka akambaka. Haya yanaleta uchungu. Kwenye ile ya sura ya 14 nilikuwa nataka kueleza huo ulikuwa ni uzuri wa Absalomu. Sura ya 14 kama umeiandika, mstari wa 25 na 26. Absalomu nywele zake zilikuwa zinalala mpaka hapa mgongoni, na wanakata mwaka kwa mwaka, zinaenda zinapelekwa sokoni, zinauzwa nchi za nje. Na TAG tumepita nywele kama hizi zamani. Dada, hizi ni za wafu waliokufa zamani. Itakuwa ni nini? Tumetoka mbali. Yaani maplacenta watu wanaenda kufanya abortion na zinatengenezwa. Itakuwa mbona mnajitesa na mambo ambayo hayapo? Magitaa zamani yalikuwa yanapigwa makanisani. Vinanda. Tuling'ang'ana na ngoma chiki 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 na zile chupa za Fanta chiki chiki, hapo ndio watakatifu. Magitari pata shida kweli kuingia makanisani. Oh. Absalomu alikuwa na nywele. Kumbe saa nyingine vipawa vyetu visituondoe kwa Mungu. Nyie waimbaji, visauti vyenu hivyo ni kizuri, kinapendwa, tunakataka kwenye kwaya, lakini usiwe na kiburi nacho. Absalomu akaanza majivuno, akamchukia baba yake. Walikaa miaka miwili hajaonana na baba yake. Na baadaye akaanza, ukaisoma hiyo sura ya 13, 14, 15, akaanza akawachukua mpaka kina Ahithofeli. Wachungaji, kama kuna vitu vinaua makanisa ni roho za usaliti. Daudi akalia, aliyenifanyia haya si adui yangu, bali ni mtu wa tuliyezoeana, rafiki yangu niliyejuana naye, tumeenda nyumbani mwa Bwana pamoja. Hizo roho za usaliti, moto hauwaki. Na sasa hivi mafundisho kama haya ni kama vile hayatakiwi. Nitaka nije hapa nianze kufundisha namna ya kuimba. Upande huu utasema haleluya, amen. Hiyo ndio DMS. Hata pepo la mafua linatoka. Nataka leo tunaimba ule wimbo, maombi yangu yafike kwako. Moyo uliopondeka Mungu hutaudharau. Utukufu wa Mungu tunataka urudi. Uko tayari? Na mimi sasa katika jina la Bwana ninazikemea vimbe zote zilizoko kwenye matumbo ya watu kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kiuno, magonjwa ya migongo, magonjwa ya magoti, katika jina la Yesu toka! Tunataka nguvu za Mungu Bwana. Tumechoka na hizi sarakasi sarakasi. Waimbaji kama hao ukiwaita kama hakuna kudansi.
Hiyo sio DMS. Alikuwepo tu mashairi mashairi huko, wametuchosha tu, ningalijua mnataka mdansi. Ruka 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 ruka. Nasema hiyo ndio DMS. Mapepo hayatoki. Na ndio maana tumekuwa dhaifu. Leo tunataka nguvu za Mungu. Sanduku la Bwana lirudi. Piga kelele, sema sanduku la Bwana linarejea. Inaitwa nani gani? Kimara nini? Ni Mbezi gani? Au ni Kimara au nini? Mbezi nini? Mbezi tu. Sema hapa Mbezi. Inua mkono wako wa kuume. Sema hapa Mbezi. Sanduku la Bwana linarejea. Sanduku la Bwana linarejea. Enyi maadui mliolitwaa, mliochukua vitu vyangu, mliochukua utukufu wangu, leo leo mnaachia, mnaachia, mnaachia. Malaika wa Bwana anawafuata. Enyi wachawi mlioharibu ubongo wa mwanangu, leo malaika wa Bwana anawafuata. Achieni, achieni. Kama mtaki, kama mtaki, mtakufa, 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 mtakufa. Leo, leo, leo wanarejesha. Ninalichukua sanduku la Bwana nyumbani mwangu, ninalichukua sanduku la Bwana kwenye huduma yangu, ninalirejesha sanduku la Bwana kanisani kwangu, ninalirejesha sanduku la Bwana kwenye kwaya yangu, ninalirejesha sanduku la Bwana kwenye biashara yangu, ninalirejesha sanduku la Bwana kwa watoto wangu, ninalirejesha sanduku la Bwana kwenye praise team. Leo, leo, leo wanarejesha, wanarejesha. Haya, rejesha, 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 rejesha. Ukikataa utapigwa. Rejesha, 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 rejesha afya yangu, rejesha afya yangu, rejesha afya yangu, rejesha ufahamu wangu, rejesha utukufu wangu, rejesha kibali changu. Niimbe nikiwa mtu wa rohoni. Ayayayayaya, moto, moto, moto urejee, moto madhabahuni, huduma zote, poteza chochote, lakini sio utukufu. Ndugu yangu, leo tunarejesha, rejesha afya yako, rejesha afya yako, rejesha vitu vyako, rejesha, rejesha, rejesha wanao, rejesha huduma yako, rejesha kibali chako.